Yashau Allahu at'amah in antum illa fi dhalalin mubin. Rasti hiyo eh? Leo tutasoma kuanzia aya ya 45 eh? Wa idha qila lahum ittaqu ma baina aydikum, na wanapoambiwa yacheni au yaogopeni yale yaliyo mbele yenu, wama khalfakum, na yale yaliyo nyuma yenu, la'allakum turhamuna, ili mpate kurehemiwa. Jawabu lake a'radu. Jawabu lake hapa a'radu, kwa watu wanaojua kwa dalili ya aya zinazokuja mbele, wama atatihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha muridina.
Mu'ridin.
Hiyo illa kanu anha muridina ndio inayotufundisha kwamba jawabu la hapa a'radu. Wa idha qila lahum, na wanapoambiwa kwa kina nani? Mushirikina kwa yale wanayoyafanya, nayo ni yepi? Kumpinga mtume na kukanusha kufufuliwa. Sawa, wao yanapotokea kuambiwa hayo, ogopeni, kuna makubwa yatawafika mbele kwa hali mliokuwa nayo. Kuna kuangamizwa, kuna kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaogopeni yatakayowafika kwa hii hali mliokuwa nayo, lakini pia yaogopeni yatakayowafika yaliyokwisha andikiwa kwa haya mnavyoishi. Sawa, ili mpate kurehemewa. Wao hupinga hilo. Ndio nikasema jawabu a'radu, jawabu a'radu, wanapinga.
A'radu
Bia ya watu wabaya, ukiwaambia jamaa kuna adhabu, wao hupinga, na wengine wakauliza nani keshaadhibiwa akarudi? Ndio desturi yao. Ndio hichi anachokisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
wa ta'ala.
Ishini vizuri kwa mujibu wa kanuni na regula za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna mabalaa huko mkienda kinyume na haya. A'radu, wanapinga.
Wanapinga.
Ishini vizuri, la'allakum turhamuna, la'allakum, ili mpate kurehemewa.
Turhamun. Turhamun.
Sawa sawa. Mwenyezi Mungu ameweka wazi kabisa, la'allakum turhamuna.
Turhamun.
E bwana, uliokaa hapa pamoja na mimi tujitahidi tupate kuingia katika kundi la turhamuna. Hakuna kitu zaidi ya kurehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa ta'ala.
Mwenyewe anasema wa rahmati wasi'ati kulla shay'in. Sawa, eh? Ilivyoshuka aya hii wa rahmati wasi'ati kulla shay'in, Ibilisi akasema na mimi nimo, kwa sababu wa ana min kulli shay'in. Wa rahmati wasi'at kulla shay'in, Mwenyezi Mungu anasema na rehma yangu itakienea kila kitu.
Naam.
Ibilisi akasema wa ana min kulli shay'in, na mimi nimo, kwa sababu Mimi ni katika kitu pia.
Minhum shay.
Mwenyezi Mungu akamfua akasema, wasaaktubuha lilladhina amanu wattaqau. Hapana, nitawapa rehma wale walioamini na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibilisi ikawa ametoka kwa sababu yeye hajamwamini Mwenyezi Mungu, alimkufuru kwa kumfanyia kiburi pale alipoambiwa amsujudie nani? Adamu alayhi salam, na akaleta upinzani. Kwa hiyo hii nitaiandika kwa ambao wanamcha Mungu na wale ambao kwamba wanatoa zaka. Ibilisi ikawa kamwagwa, amepanguswa. Mayahudi wakasema sie tupo kwa sababu sisi tunamwamini Mungu na tunatoa zaka. Mayahudi na Manaswara wakasema, kama Ibilisi hayupo sisi tumo. Mwenyezi Mungu akawatoa akasema, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya alladhi yajidunahu maktuban indahum fi taurati. Sawa sawa, Mayahudi nyie hammo. Rehma itawapata wale ambao wanamfuata ar-rasula, mtume, annabia, mtukufu wa daraja, al-ummi, asiyesoma chenye kuandikwa, asiyesoma miujiza ya mtume hasomi chenye kuandikwa, anasoma kisichoandikwa. Watu wengi hawajui maana ya ummi. Sasa mtume mwenyewe ummi, asiyojua kusoma na mtume hasomi kilichoandikwa, maana yake anasoma kisicho. Wewe unaweza kusoma kisichoandikwa, mwenzio kakushinda. Basi tumsalimu Mtume Muhammad. Ndio maana annabiyul ummi, yeye ana ilmu isiyo andikika. Wewe una ilmu hizi hizi, hata mtoto mdogo akijifundisha anajua. Sawa eh? Basi tujitahidini tupate rehma ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. Yani rehma ya Mwenyezi Mungu inawaenea watu wote. Kiskini Ar-Rahim, mwenye kuneemesha neema maalumu, neema khas. Kuna rehma inawapata watu wote, viumbe vyote wanaingia katika rehma hiyo. Ndio maana utaona Mwenyezi Mungu kwa rehma yake anaweza akapatikana mtu jeuri, mpasito, msusuavu wa roho, katili, lakini anaishi vizuri. Kitu gani kinachomlinda? Rehma ya Mwenyezi Mungu kwa jina la Rahmani. Wala usigombane kwamba huyu bwana mbona hivi, lakini yeye anaishi vizuri. Mwenyezi Mungu yeye ni Rahmani. Kuna watu wengine wanauacha Uislamu kwa kuona mbona mimi Muislamu hali yangu mbaya, asiyokuwa Muislamu ana hali nzuri. Hapana, lile ni jina la Mwenyezi Mungu Rahmani. Halimchagui mtu kwa imani yake wala kwa itikadi yake. Maadamu ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu atagubikwa na jina la Mwenyezi Mungu la Rahmani. Muuni, mlevi, dhalimu, katili, mtu mbaya kabisa, lakini ataishi ulimwenguni kwa jina la Rahmani. Hiyo inamaanisha hivyo, lakini pia inamaanisha kwamba dunia si lolote si chochote, kwa sababu ni maisha haya hapa, anaishi mwema na mbaya, hayachagui. Mmenielewa vizuri? Lakini kuna Rahim, kuna hii hapana, hii hawaingii watu wote, wanaingia watu khas maalumu, wale tuliowataja hapa. Fasaaktubuha lilladhina amanu, wanaamini na wanamcha Mwenyezi Mungu, lakini yattabi'una rasula nabiyya al-ummi, Piga mstari, yattabiuna, ya wanamfuata, wana kamalul mutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, manake kumuiga katika maisha yako, upande wa vitendo na kauli zako katika maisha yako yote, kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna Waislamu wengi wanaishi lakini hawamfuati Mtume, hawana mutabaa li Rasulillah, sio katika kula kwao, kunywa kwao, kuvaa kwao, maisha yao kwa ujumla, wanamfuata mtu mwingine, lakini wao ni nani? Hapana. Lazima upate rehma ya Mwenyezi Mungu ukiitaka umfuate Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ushikamane na aliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndio kila kitu, na hapo ndio kwenye kutofautiana daraja na hata kupata nafasi ya uwalii, mutabaa li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Umenisikia? Umenisikia? Eh? Unaona kama maneno mepesi eh? Maneno ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umenielewa? Yaani jipige picha wewe nyumbani kwao kwa unapokaa, kisha ghafla mgeni wako kesho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Namna ulivyoipanga sitting room yako, jiko lako, chumba chako cha kulala, maisha ya wanao na mipango yako, Mtume nyumba hiyo sallallahu alaihi wasallam inamtosha? Akija hutoanza kazi ya kupangusa pangusa na kupanga upya? Nitakupeni mfano. Mnaona hii miji yetu ya namna ilivyo, unaiona? Uchukue hata Magomeni, Mikumi huko, Tandale, Tandika, Mwenge, iangalie ilivyo, alafu siku utakaoambiwa kuna ziara ya mtukufu rais inavyotayarishwa. Hamjaona hicho kitu? Mmeona? Mjaona? Manake angekuja ghafla vile isingemtosha, isinge ndio utaona tena magreda yanapita kusafisha mitaro, kutengeneza barabara, kupanga nini, kisa kuna ziara ya saa moja tu ya Mheshimiwa Rais. Ule ni uongo, ndio unafiki wenyewe. Si mnanielewa? Mutabaatu li Rasulillah.
Sallallahu alaihi
Akija ghafla Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwako, nyumba hiyo ataishi vile vile bila ya kubadilisha mipango, kusogeza sogeza viti na majiko na kuambia msipite hapa, msipite, atakaa Mtume. Si mnanielewa?
Naam.
Mnanielewa vizuri?
Naam.
Haya, huko ndo nyumbani. Lakini we ghafla tu ukikutana naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa moyo wako na jinsi ulivyovaa utajitokeza. Mie mwenzenu mwalimu nashinda kutwa na somesha vijana wengi tu, basi kuna ghafla ukitokea mbele ya kundi la vijana utaona wanavyoanza kuchakalika. Mwingine kofia yake iko mfukoni, kumbe special kwa ajili ya kunivalia mie. Akitokea ndo anaenda, nikiondoka mnafiki huyu. Si mnanielewa? Alladhina yattabi'una, alladhina
Yattabi'una.
mnaweza mkaona jambo jepesi. Rehma ya Mwenyezi Mungu inampata wakina nani? Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi. Hebu fungue ile aya, wa rahmati wasi'at kulla shay. Zakaria yupo leo? Mnacho hapa ni chango cha Qur'an. Tuisome aya hiyo, tutoe darasa. Tunataka rehma ya Mwenyezi Mungu, hatutaki Na rehma ya Mwenyezi Mungu ndiyo kila kitu. Niliwahi kuwaambia rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo inayopelekea kukubadilishia hata mipango aliyokupangia wewe ile mibaya mibaya. Kuna watu hapa wameandikiwa wakagongwe na mabodaboda mbele, ukakitoka alimzinga na bodaboda.
Sawa.
Waktub lana fi hadhihi dunya hasana wa fil akhirati inna hudna ilayk qala adhabi usibu bihi man asha wa rahmati wasi'at kulla shay fasaaktubuha lilladhina yattaqun wa yutuna zakata
Man asha, ndio wasi'at kulla. Ehe, aiwa, simama hapo na melo nipo kama mazinge. Wa rahmati wasi'at kulla shay'in fasaaktubuha lilladhina yattaquna wa yu'tuna zaka.
yattaqun walladhina hum biayatina yu'minun
Walladhina hum biayatina yu'minun.
alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum tawrat wal-injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat.
An-nabiyya al-ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurat. Ndio aishia hapo tu. Hayo maneno ya Mwenyezi Mungu. Nani atakayepata rehema ya Mwenyezi Mungu? Aya ngapi hiyo?
Ni aya ya 156 Al-A'raf.
Sura gani?
Al-A'raf
Nenda kachukue msahafu aya namba 156 Suratul A'raf, aya namba 156, sawa na pamoja na 57, utakutana na qualification za mtu atakayepata rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
56 inafuatia na 57.
Sio kila mtu hapa duniani ipo ile rehma rahmani, Rehma ataipata kila mtu, lakini kuna hii ile rehma maalumu hii, qualification zake ndio hizo. Aya 156 Suratu Al-A'raf. Kikubwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibidiishe kuanzia leo uwe ni mfuasi. Wenzetu masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ikatisha, mpaka jana nimesema habari za Saidna Umar hapa. Saidna Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu ana visa vingi katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja aliishika hofu. Unajua hofu ni kile kiatu kigumu unachovaa wakati wa jua kali na nini, ambacho sheria inakuruhusu kuvaa hata wakati unaswali, hukivui kwa kanuni na sheria maalumu iliyopangwa katika fiqh.
طيب طيب.
Unakivaa masaa 24 bila ya kukivua. Sawa.
Kazi
Mkazi wa mji, msafiri anaweza kukivaa siku tatu mfululizo bila ya kuvua, kinaitwa hofu.
mji siku tatu
Msafiri anaruhusiwa kukivaa siku tatu bila ya kuvua, si wakati wa kutawadha wala wakati wa kuswali. Anatawadha nacho tena, wakati wa kutawadha anakipangusa juu juu, sio chini ya nyayo, anakipangusa juu. Sawa. Hivi kiakili kiatu kinatakiwa kifutwe chini juu,
chini
lakini sheria inasema hofu ifutwe.
juu.
Sayyidina Umar ibn al-Khattab anasema lau sio kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe hofu mimi ningekufuta chini, lakini nimemwona Mtume anafuta juu, basi na mimi nafuta juu hivyo hivyo.
Sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam,
Huo ndio mutabaa. Sawa sawa. Siku moja alikwenda katika Al-Kaaba. Mnaijua Al-Kaaba ile ya Maka, Baitul Atiq. Alipomaliza kutufu akalielekea Hajarul Aswad, jiwe jeusi, akaliambia baada ya kulibusu, mimi najua wewe ni jiwe tu, innaka hajarun la tanfa'u wala tadhurru, na kujua wewe ni jiwe hunufaishi wala hudhuru, wewe ni jiwe tu, wewe ni laula anni raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuk, lau nisingemuona mtume anakubusu Na mimi pia nisingekubusu wewe jiwe, lakini niliona Mtume amekubusu, basi na mimi namfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kukubusu na kubusu.
sallallahu alaihi wasallam,
Msalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli
Nyie wote mnajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunika kichwa. Nyie wote hamfuniki vichwa vyenu, mnamfuata nani? Jamani, Mtume hakutembea kichwa wazi. Kwani ukivaa kofia ndio nini? Ndio ushamba eh? Kuna mtu hataki tu kuvaa, anaitafutia jina inaitwa balagashia sijui nini, wengine wanaita ustazi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutembea kichwa wazi, alifunika kichwa chake.
sallallahu
Wewe mbona ufuniki kichwa? Hapo mutaba umefeli. Msalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli
Ndio nakuja hivyo, nakuja kidogo kidogo. Alladhina yattabi'una ar-rasula, wengine rafiki zangu, lakini sinasema haki jamani. Si ndio nimekaa kwenye kiti hichi kusema haki eh. Sayyidina Umar ibn al-Khattab huyu wakati wa ukhalifa wake, yeye ndo alioanza kuupanua msikiti wa Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
katika khilafa yake. Sayyidina Abubakar akufanyia innovation na tausia, yeye ndo alioanza kufanya tausia. Soma vitabu vya historia. Kaona sasa msikiti mdogo, ngoja nifanyaje, niupanue kidogo.
Tanui
Wakati anawatuma wajenzi na mafundi na kuwapa ile plani yake, ikafika pahala akakutana na gata. Nini?
gata
Gata la maji. Sasa kwa ile plani alikuwa anaitaka yeye, lile gata kama mvua ikinyesha litakuwa linatupa maji ndani ya msikiti. Akaambia mafundi litoe hili. Mmoja akaambia, hili kaliweka Mtume mwenyewe kwa mkono wake.
sallallahu alaihi wasallam.
Akasema basi naliacha. Na
Liache
mutabaatu li rasulillah.
sallallahu.
Msalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallam.
Lakini miujiza ikatokea, haikutokea hata siku moja mvua ikapitisha maji kupitia katika lile gata, na likabaki vile vile mpaka likaja kuondolewa na Mansur gani sijui mbele. Mutaba. Si mnanielewa? Mwanawe Saidna Abdallah bin Umar siku moja alionekana Madina anatembea mwendo sio wake, mwendo wa hatua fulani hivi ambazo sio zake, yani kama anajikalifisha hivi. Wakaambia, babu we, huu mwendo gani? Mbona kama unadunda? Sema na kanyaga alipokanyaga Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Siku moja nilipita na Mtume akawa anakanyaga humu humu, yeye mfupi kidogo, kwa hiyo ilibidi aruke apate zile nyayo za kule. Mutabaatu li rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Msalim Mtume Muhammad. Si mnanielewa vizuri? Nayo mifano kama hiyo kibao ya wenzetu namna walivyokuwa wakimfuata nani.
Mtume Muhammad
Mmoja katika wanachuoni alipata kusikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akipenda sana kula bitikh. Nini?
Bitikh.
Unajua bitikh? Tikiti maji linaitwa kwa lugha ya Kiarabu. Na yeye akatamani amfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kula alichokuwa akikipenda kula Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Lakini bahati mbaya mji aliokiishi hamna mabitikh. Ikabidi aliagize kwa pesa kubwa na gharama ya kutosha kutoka mji ambao kwamba mabitikhi yanapatikana. Ikachukua muda, huenda mwezi, likaletwa. Eh bwana, hili hapa. Akashukuru, alhamdulillah, na mimi leo nitakula kile alichokuwa akikipenda kula nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wacha na mimi nile kidogo. Sasa mushkeli ukaja, hakupata kujua Mtume alikuwa analilaje. Analikata slesi kama hivi inavyouzwa humu Mikumi na Manzese kwa kina Daudi, au alikuwa analifyonza umo kwa umo, au alikuwa analila vipi? Kila anayemuuliza sasa, si twajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kula bitiki, lakini alikuwa analila kwa mtindo gani?
sallallahu alaihi wasallam.
Sisi akasema basi na mimi silili nisije nikamkhalifu Mtume Muhammad.
Hatujui. Sallallahu alaihi wasallam.
Yani kaogopa kula bitiki kivyake yeye ili asim.
Asimkhalifu Mtume
Nauliza tena, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akija Nyumbani kwako na kwangu, nyumba zetu zitamtosha au tutaanza kumpangia mtindo wake?
sallallahu alaihi wasallam.
Akiondoka turudi katika mtindo wetu.
Huo mtihani.
Mtihani kidogo eh? Nyumba yako na nyumba yangu, akitokea mwenye sisi ambaye tunajifanya tunamfuata, nyumba hizo zitamtosha? Mbona mnafanya hivi? Hivi ndio nini?
Mtihani.
Hazimtoshi eh? Basi tuzitengeneze nyumba zetu zimtoshe, kwa sababu anaziona, anatuona. Juzi tumesoma anasemaje mwenyewe, hayati khairul lakum wa mamati, uhai wangu ni kheri kwenu na ufaji wangu ni kheri kwenu. Yaani uhai wangu ni kheri kwenu kwa sababu nakuoneni na ninapata kuwalingania, kuwaamrisha na kuwakataza na kuwaongoza. Ni kheri, sio kheri? Lakini uhai, kufa kwangu ni kheri kwenu kwa sababu naona yote mnayoyafanya. Nikiona mazuri namshukuru Mungu, na nikiona mabaya na waombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Lakini si mtume tu, hata wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, hasa wale waliokuwa wema, wanatuona kila tunachokifanya. Ndio nasema mmoja katika mashekhe anasema, wengine wanasema ni maneno ya Mtume Muhammad, anasema istahyu biman la yaghibu ankum, waoneni haya wale ambao kwamba hakuna siku hawakuoneni, waoneni haya wale ni wazee wenu. Unachokifanya mzee anakiona, usije ukasema mimi nishamaliza, wacha nijiachie. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa ihsani. Ihsani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama unamuona, na usipokuwa ukiwa humuoni ujue yeye anafanyaje. Basi na Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuona, na shekhe wako anakuona. Hivyo hata mimi ukiniweka daraja ya ushekhe, nikitangulia kufa kabla yako nitakuona. Istahyu biman la yaghibu ankum, waoneni haya wale ambao kwamba hamwezi kujificha katika macho yao. Usiseme ah, mzee ndo basi nishamzika Kisiju, mimi niko huku Sumbawanga anioni. Ndio anakuona sana, kwa sababu aliyokufa yuko hai zaidi kuliko wewe uliokuwa hai. Sisi watu wa tarika tunasema hivyo, aliyokufa yuko hai zaidi kuliko wewe uliokuwa hai, kwa sababu aliyokufa ameyaona ya duniani na anaendelea kuyaona na anayaona ya akhera. Sasa alikuwa hai zaidi na
Ashaonja kote kote.
Maiti ukisema anakusikia wewe, anachokisema unakisikia. Aliyokufa hapa nani?
Wewe.
Mzee tusiogope.
Sisi
Hapa aliyokufa nani?
tulio hai.
Pale unapomuosha maiti pale anakusikia vizuri, anakuona vizuri, harakati zenu zote anaziona. Na hata ukimleta huku mbele huku katika mswalia, mnaanza kuulizana kichwa kiko wapi, kichwa, anakutizameni tu. Na ile imetoka wapi ile kichwa kiko wapi, kichwa? Siku moja limeletwa jeneza hapa hapa, watu wanauliza kichwa kiko wapi, nikamwambia kimo humo humo. Maana watu tena watu wanajifanya ndio mashehe tena, kiwe kulia au kiwe kishoto. Sasa ugomvi, kiko wapi kichwa, kiko wapi? Naambia msipate tabu, au mlikikata kule, kimo humo humo. Yapo mambo haya. Darsa yetu wa idha qila lahum ittaqu ma baina aidikum wama khalfakum la'allakum turhamun, na wanapoambiwa yaogopeni yaliyokuwa mbele yenu yatakayowafika kwa sababu ya matendo yenu, wama khalfakum, na yale yaliyokuwa nyuma yenu ambayo mshayafanya lakini yatawakuta huko mbele, la'allakum turhamun, yaogopeni hayo ili mpate kurehemewa. Manake badilikeni ili mpate na rehema. Ndio hiyo tuliohitaji, sawa sawa. Kwa sisi rehema yetu ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hakuna tabu, hakuna kitu kizuri kama kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kwenye kuvaa utaonekana maridadi maridadi kweli kweli. Sawa. Mimi zamani nilikuwa navaa suruali sana, basi nilikuwa napita pita mtaa fulani, ghafla nikatoka kwenye suruali nikawa hivi. No, Mnaniona ruvaa hivi? Nimevaa, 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 nimevaa. Siku moja nikarudi tena kwenye suruali. Nikapita mtaa ule ule, kikatokea kitoto kidogo tena cha kike. Nikamwambia hii leo hata ukupendeza. Mtoto mdogo wa kike. Tangu siku hiyo suruali zote nimegawa. Kumbe kuvaa kanzu unapendeza. Anapendeza sipendeza? Sawa? Jaribu kuvaa kanzu uone, alafu haina tabu. Haina tabu kanzu. Tena nyeupe. Pendelea sana kuvaa kanzu. Ndivyo alivyokuwa akivaa Mtume Muhammad kwa maridadi.
Sallallahu alaihi
Na vitu vingine vingi. Sawa, weka ndevu. Ugomvi mkubwa sasa hivi kuweka, weka ndevu.
wasallam.
Sawa? Ndevu, kwa ndevu unaonaje? Si unaona hichi kizuzu? Mfuate Mtume kwa nia ya kumfuata si unakwangua kabisa.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mursalina. Ipendezi bwana. Mwanamume unatokea mbele za watu kidevu kama balbu. Unakuja hizo zinatosha hizo. Hizo zinatosha. Zinatosha. Umeelewa? Ndevu. Ziweke ndevu zako zipune vizuri, zinapendeza. Tena na sura inabadilika. Kuna kitu kinaitwa nini ile? Kiarabu kinanitoka hapa. Ya. Ukiweka ndevu na uso wako unagubikwa na cheo fulani. Sawa? Weka japo kidogo. Na ndevu ni hizi. Hizi ndio ndevu. Sunna ni kuweka. Unajua uzuri kila kitu kina jina. Hizi zina jina lake, sawa? Hizi zinaitwaje Kiarabu? Kiarabu alhadbu. Hizi kope Kiswahili. Kiarabu niambie kabisa Kiarabu. Laka ainun mukahhalun la bikuhlin wa jabinun yazulu minhu adh-dhalam. Hizi zinaitwa jubnun. Hizi. Sawa. Hizi zinaitwaje Kiarabu? Mustachi hicho sharubu. Hizi ndevu. Hizi humu masharafa, idhar. Zinaitwa nini? Sunna kuweka ndevu. Weka ndevu. Ndevu ni hizi ziko hapa ndio ndevu. Hizi huku idhar. Sasa kuna watu wengine wanachukia zile usio na tabu. Weka kizuzu chako kama hivi. Na sunna hivi mimi ndo nimekolea sasa hivi. Sunna uweke kiasi kiganja kimoja na kidogo. Bwana akasema do. Lakini sisi tunaokula kula ugali na nini haziji sana. Sawa? Ni mutabaa li Rasulillah
Sallallahu alayhi wasallam.
Mwenyezi Mungu anapenda hivyo. Sawa eh? Haya, basi Mursalina usikiache cheupe kabisa kama balbu.
Asinyoe tena.
Unajua kila kitu riziki. Mimi nilikuwa sijawahi kumtizama Mursalina, leo ndo namuona. Ana ndevu mbili tu.